Hey guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Koki. If you're new here, comment, like, share and subscribe to our YouTube channel. Road to 200 subscribers. Aya, so today we have a very interesting guest on our show, and we want to know what he does, what he likes, the name. Yeah, can you tell us more about yourself?
Okay, kwa majina mi naitwa Kennedy Mutua, nimeokoka nampenda Yesu, naimbanga nyimbo za Injili, mi ni Mkamba kutoka Kitui.
So, Kennedy, umetuambia unaimba nyimbo za Injili. Ulijuaje unaweza imba?
Okay, nikiwa pale primary school, secondary school, nilikuwa naimba sana moso kwa church, kwa crusade, nilikuwa naimba nikishika mic hivi, kila mtu anawika, anawika kuimba. So, moso nikiwa shule, nilikuwa nakaa hivi nikisoma, nasikia breakthrough ya wimbo imekuja kwa akili, ama run off ya wimbo, unapata vile umepata chorus, nakaa chini nairecord ama naiandika kwa kitabu, alafu naiandika the complete song. Moso hata ni, mpaka nikiwa form 4, nikajaza kitabu ya 120 pages. Side moja na side ingine, nyimbo nimejaza na hadi zingine sijai record. Yeah.
So, unatuambia una recording wimbo. So, we want to know zile umerecord ni gani na zenye hujarecord ni gani, na how was your experience being in a studio for the first time?
Okay, one of the song that I have recorded, kuna Baba Nitie Nguvu. Wengi wenu mmeisikia, iko kwa all social platforms, TikTok, YouTube, yani kila mahali hiyo wimbo iko, Baba Nitie Nguvu. Imekuwa wimbo ikitrend, imekuwa wimbo poa. Na niko na nyimbo mingi bado sija record moso za Kikamba. Nimesema nimejaza kitabu ya 120 pages na bado sijazirecord. Na experience yangu kwa studio sisema ilikuwa mbaya vile juu the producer alishangaa vile nilirecord hiyo wimbo hata sikumaliza dakika kadhaa. I finished recording. Sijui ni ilikuwa hivyo ni juu nilikuwa nafuatilia watu wengi, waimbaji wengi wakirecord, naangalia vile wana record. Yeah, nikagain courage hapo, nikapata the clue ya kurecord. Siwezi sema experience ilikuwa tu mbaya, ilikuwa tu mzuri kwangu. Yeah.
So, unatuambia unafuatilia gospel artists, other gospel artists wakirekodi wimbo zao, wakienda studio. So, we want to know who is your role model kwa your industry and what keeps you going.
Okay, nikisema my role model, niko na role model pale kwa social platforms, nimekuwa nimewafuatilia sana. Kuna mama yangu pale Rose Muhando, nyimbo zake zimekuwa za baraka. Tukirudi hapa Kenya, kuna Steven Kasolo, nyimbo zake zimekuwa za msaada kwangu. Napata hata nikiwa kwa nyumba, naweka wimbo ya Steven Kasolo, nasikia ikiwa breakthrough, najipata hadi natokwa na machozi. Naingia katika maombi ile ndani nikiombea pia na hii music industry yangu, Mungu aikumbuke kama alivyokumbuka ya Kasolo, kwa maana unajua origin, watu wengi wanajua origin ya Steven Kasolo. Origin ya Kasolo si tofauti na yangu sana vile, ni vile hatutaingia hivyo deep, but obvious nimepitia mengi, so nafuatilianga sana Steven Kasolo na naombeanga music industry yangu alivyokumbuka ya Kasolo pia akaikumbuke yangu. Yeah.
Haya, Mungu amesikia hayo maombi yako.
Asante.
Haya, we want to know what is the aim of your music.
Okay, ukifuatilia himu yangu unaona wimbo niliorekodi Baba Nitie Nguvu pale YouTube. Hiyo wimbo ndo imebeba himu yangu yote katika music industry yangu. Kwa maana nataka kucapture wale watu wenye wamepotea, wale watu hawajaisikia neno la Mungu. Nataka niutikise ulimwengu na neno lake. Hii wimbo yangu iende ikawaokoa wengi. I have come, Mungu amenituma nikarescue wale wamepotea, si ati watu wenye wame kanisani. Sitaenda pale makanisani nihubirie watu wameokoka. Nitahubiria hata wenye hawajaisikia neno la Mungu, watu wenye hawaamini Mungu. So breakthrough yangu nataka Mungu anipee neema nikafikia watu wengi wenye hawajaisikia neno la Mungu, waokoke na warudi kumrudia Mungu katika njia ya ukweli. Yeah.
Haya, so we want to know, juu sasa mafans zako wanataka kujua what should they expect from you now that umeanza kuwatolea ngoma, wanazipenda, zinawafurahisha moyo, zinafanya wanasifu Mungu. So tu expect nini kama sisi kama fans wako?
Okay, chenye mnafaa mu expect kwa YouTube channel yangu, mnafaa mu expect mahubiri mengi na nyimbo mingi zimejaa na neema. Kuna nyimbo mingi sija record pale, nafaa nizirecord though kuna challenges zenye nimepitia, napitia katika hii huduma ya music industry.
But expect more from me. Kuna nyimbo moto moto, kuna wimbo nafaa niwashutia sijui the next week or next week but one. So keep locked. Itume Kuituma ni nyimbo ya Kikamba, nimerudi Kikamba kiasi. Pia ukifuatilia pale kwa comment section za Baba Nitie Nguvu, kuna mtu alisema pia na sisi Wakamba tunataka tukumbuke kiasi na kawimbo kamoja. So Wakamba still nawapenda sana. So nitawashutia hiyo wimbo ya Baba Itume Kuituma, pia msikie kama nawapenda. So mafans wangu wenye bado mnanifuatilia, nawashukuru sana kwa upendo wenye mmekuwa mkinitolea. Yeah, ni asante.
So tunataka kujua juu nimesikia umetaja challenges. Ni challenges kama gani umepitia juu umeileta hapo? Tunataka kujua kama ni challenges watu wengine wanapitia ama ni gani hizo wewe kama msanii Kenstar umepitia.
Okay, mi nikiongelea mambo na challenges, naweza sema nimepitia challenges mingi moso. Unaona kati ya chenye kinaweza zuia huduma ya Mungu ikienda mbele, kitu moja ni fedha. Na katika wimbo wangu kuna wimbo nilisema nipe uwezo Bwana na fedha nisimame na hii huduma. So challenges moja ni kati ya fedha. Napata nimejaza kitabu ya 120 pages na ukiangalia nimerekodi wimbo moja au mbili. So napatwa na ile sijafunjika moyo but ninajitia nguvu kwa maana Mungu atanisaidia, kwa maana najua naenda mbali. So challenges moja ni ya pesa, mara unaweza pata, unaweza taka uongee na msanii mkubwa ku encourage akwambie vile unaweza fanya ndo ugrow kwa music industry, mara hakuchukui kama mtu, yani wakishafika ile kiwango ya juu wanadharau kama bado kuna music industry, music young men wako pale chini wanasahau hapo ndo walikuwa. So chenye ningeomba Mungu pia nao awaunguze roho wajue mahali tuko, pia nao walikuwa hapo. Wakiunguzwa watuinue kama Mungu alivyowainua, watuinue tufike walikofika. Yeah.
Na sasa hao wasanii wakubwa hope wamesikia. Let's join hands tupandishe pia hao wenye wanaanza hii huduma isikuwe ngumu kwao. So tunataka kujua, where can people get you as Kenstar Mutua?
Okay, mi nikidhani pale kwa social media sinanga maridadi mingi. Ukiingia kwa all social platforms, si kwa YouTube, si kwa TikTok, IG, Facebook, mi naitwa Kenstar Mutua. Hivyo tu, ukisearch utanipata. Msu ukipata wimbo pale YouTube, Baba Nitie Nguvu, make sure umelike, umecomment, umesubscribe. Yeah, the support I need from you. Na Mungu atatubariki na Mungu atakuwa na sisi. Yeah.
So kama umefikia kuwatch hii interview hadi hapa sai, hebu ende ufike tu, uende search kwa YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, ufollow our artist Kenstar Mutua.
Yeah.
So sai tunataka kuambia, we as your fans, we love you so much, na tunataka utuambie nini una our fans, your fans, nini wata expect next, vile unawapenda, kama unawa appreciate the far wamekutoa na the far watakupeleka.
Thank you. Okay, naweza sema wafans wenye mnanifollow pale kwa all social platforms nawapenda sana sana sana. Maso nimesema pale Ukambani na nimejua ya kwamba Ukambani mnanipenda, though sikuwatambua sana vile nilirecord wimbo ya Kiswahili. So ningetaka nitarecord wimbo ingine kwa ajili ya kuwadhihirisha Wakamba, nawapenda sana jinsi mnavyonipenda. So nitawatolea wimbo ya Itume Kuituma. Okay, nitaiweka pale kwa YouTube channel very soon. Make sure umesubscribe. Wenye hamjanini, wenye ni wageni kwa YouTube channel yangu, karibuni sana, mnaweza ni join usubscribe YouTube channel yangu. Tuende pamoja, Mungu atatubariki. Upate kila, tuseme nimetumia tu message na Mungu, utaipata pale kwa YouTube. So make sure umesubscribe YouTube channel yangu. Nawapenda sana, Mungu awabariki na akuwe na nyinyi kila wakati mnapoendelea kunisupport. Yeah.
So tukimalizia, huwezi tuache hivyo, tunataka utuimbie wimbo yako yenye umerecord, tujue hiyo ni kazi mzuri unayofanya na tuzidi kuitambaza huku kwa dunia. Tuimbie wimbo tukimalizia.
Okay, mi nikianza kuimba hiyo wimbo nasikianga ikinipendeza sana. Naweza waimbia yote, lakini ni vile ni time, but unaweza ipata hapo kwa YouTube, utaisikiza yote ukomenda hapo ukisikiza. So wimbo yangu inaanzanga, naweza imbia chorus.
Baba nitie nguvu niutikise ulimwengu, na hili neno lako kwa njia ya wimbo. Baba nitie nguvu niutikise ulimwengu, na hili neno lako kwa njia ya wimbo. Nipe uwezo Bwana, nipe na fedha Bwana, nisimame na huduma maisha ni yangu yote. Hey, hiyo wimbo iko pale YouTube, ingia pale utaisikiza yote, utasikia ikikupendeza. Yeah.
Umesikia anaomba Bwana atutie nguvu, tutikize huu ulimwengu kwa njia ya huduma yake na tuisongeshe mbele.
Yeah.
So thank you guys for watching this video. Like, comment and subscribe, and don't forget to tell your friend to tell his friend or a friend to come and share the gospel of God. Bye bye. Love you.
Thank you.